Magoli 4 leo.
Haina maneno siku zote.
Unaonekana huna hata hamu ya kuongea, ni furaha ama una lipi leo?
Hawa jamaa leo wametukuta sisi tuko katika maombolezo. Hapa vinginevyo nafikiri ungelikuta balaa, tungelifanya chinja hapa mpaka mbele kwa mbele mbele ya safari, lakini hivyo tu msiba uliotukuta, ndo bahati walioipata jamaa zetu.
Watu wanasema mmezitengeneza nafasi nyingi lakini hazikutumika kama ipasavyo. Wewe unaliongeleaje kama mwana Simba?
Hadi kawaida, unajua mpira ndivyo ulivyo, mpira ndivyo ulivyo, lakini tunashukuru Mungu matokeo tuliopata na sana sana msiba tu tuliopata huo bwana wetu mkubwa. Kwa hiyo kwa matokeo yake ndio hivyo.
Nataka watu walisome libango, mmeliandikaje na linamaanisha nini? Wanaaga ndugu zenu. Bango limeandikwa kwamba mlipo mlipo tupo Simba.
Tupo. Simba sio kuku.
Kwa nini Simba sio kuku?
Kaka, unajua watu walikuwa wanamchukulia poa mnyama Simba kwamba muda wote anaweza akafa. Simba afiki masela masela kama kuku. Wewe ushasikia Simba kuna Simba kuku kama alivyokuwa kuku mdondo. Simba hauwezi ukamuua kila rahisi, na ndio maana mimi naambia watu Simba hanyatiwi na Simba sio kuku. Na sinema na hii nafikiri kila mtu nafikiri ameiona. Na yote kwa yote tunachoambia tu wana Simba wenzangu, mshikamano tuliokuwa nao tuendeleze hivi hivi. Mbele ya safari tutafika mbali. Yaani tuendelee kushikamana kwa staili yetu hii, tuendelee. Jamaa zetu leo kimewakuta, wamekutana na biriani ambayo kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Matokeo yake ndio leo wamekuja kudhalilika.
Kutinga kwenu robo finali kunawapa nafasi Tanzania kuingiza timu nne, si ndio unamaanisha hivyo? Wewe unaongeleaje nafasi hii ambayo mmeitoa nyinyi kama wana Simba, mmeisababisha nchi yetu kupata nafasi hii?
Pamoja na hivyo, unajua watu wanachukulia Simba kama ni timu ya masiala. Sisi kwanza tunaupongeza sana uongozi wetu kwa jitihada walizofanya kutafuta wachezaji wenye uwezo wa kucheza mashindano ya kimataifa. Tajiri wetu Mo akiwa pamoja na kina Magoli, akina Spopo, akina Brother Grant wale na wengine wengine wote, kwa mshikamano walioonyesha wameweza kujenga Simba imara, na ndio maana wewe unafanya kuiona Simba hii hapa na kwa Simba sio kuku na Simba yenye timu. Kwa wenzetu wengine tutawapeleka kwenye hizi nafasi, lakini watatoka mapema. Kama kuna uwezekano wawatumie hata viongozi wetu, wawatafutie angalau wachezaji wawasaidie mbele ya safari, lakini kwa pointi pointi kwao wachezaji wa kuokota kota mipakani hawa watafeli mapema sana sana, watakuja kutudhalilisha sisi Tanzania yetu. Kaka
Vijiwe vingi vya Simba vinasema kwamba uongozi ambao ulikuwepo, na maanisha Senzo, namzungumzia Sven Vandenbroeck na wengine ambao waliikacha Simba wakahamia timu nyingine, kule hawafanyi vizuri. Nyinyi Simba mna fitna, kwa nini?
Kaka, sikudanganye kitu hivyo kwa akili yako, ule Senzo anamweza Babla yule dada. Unajua wanawake sasa hivi ndio wako kwenye chat, nafikiri mwenyewe unamuona hata mama yetu anatuongoza sasa hivi Tanzania. Yule Senzo anamwezea wapi Babla yule? Kaingia kidogo katuletea timu kubwa hapa. Nafikiri wote tumeziona. Sisi tunahangaika na timu kwa kina Mazembe, wale wenzetu wanahangaika kuita waandishi wa habari waonyeshe jinsi wanavyoogelea wapi na wapi. Wale kwenye mpira
Unadhani Babla anamzidi nini Senzo?
wewe mwenyewe si unaona kwanza jinsi anavyoongea Babla yule pale, unaona yani kwa kile unaweza kusema kama vile kama kuna malaika ambaye anayeongea. Yani anajua kuongea Kiswahili vizuri, anajua kuongea lugha aina yote, na ndio maana benchi la ufundi wale wote walikopo pale, Kiswahili, Kispanish, sijui Kireno, Kifaransa, anaongea nao vizuri. Sasa yule Senzo lugha zake si Kiingereza si na Kizulu, wewe wapi na wapi atamweza Babla? Amweza hata kidogo. Babla yule dada hatari. Nachokuambieni hii Simba ni hatari, viongozi wetu tulikuwa nao ni hatari. Simba wenyewe kwanza wote sisi tuko sawa sawa, tumejipanga.
Tumalizie hii hapa. Mnakutana na Al Ahly mechi ijayo. Unaongeleaje mchezo huo mkiwa ugenini nyinyi kama wana Simba?
Hii mechi ninachotaka tu kuambia wachezaji wangu wasitumie nguvu kubwa kivile, kwa sababu target yetu sisi ni kuchukua ile kombe la Afrika kulipeleka kwa yule jamaa yetu ambaye tunaomboleza na ndo amesaidia wa jamaa kuwapiga zile goli chache, zile goli 4. Kwa hiyo tutahakikisha sisi wachezaji wetu wacheze tu mchezo wa kawaida. Tena mechi ya kule ndo mechi ya kucheza kina Ajibu, kina Miraji na wengine wote ambao wanakalia benchi wakina Duchu nini. Ile kwetu sisi haina nguvu ya aina yote. Sisi tunapambana kubeba ili kombe, tuhakikishe tunalipeleka Chato wenyewe.
Nikushukuru sana.
Haina maneno kaka.
Uzungumziaje? Mbona kama umepoa hivi shehe wangu?
Wewe ukiniambia mimi nimepoa, sikia sauti hiyo. Sauti imekauka, sio katika ubora wake.
Ndio.
Yaani nimeshangilia sio kwa hali ya kawaida kwamba pira lilokuwa linapigwa sio pira la nchi.
Nyota ya mchezo leo unaipa kura yako kwa nani?
Bwana, kwa leo ukiniambia kwamba nichague nyota ya mchezo kwa kweli nitafeli. Maana Simba yote kwa ujumla imecheza vizuri. Lakini pale kati yule injinia msomi Tadeo Lwanga, mimi nimepigiwa simu na mwanangu mmoja hapo Kinshasa. Anaambia bwana, huku saizi dakika 70 huku TV zote zimezimwa. Kwamba yani ule umeme aliokuwa anaukata Lwanga pale kati na ule jitu la mtumba lilokuwa pale nyuma, huyo Joash Ocheng Onyango, yani yule ukigongana naye bwana ugongane na treni. Yani yule ukigongana naye ajali. Hasa yule pale Onyango na yule pale Lwanga pale kati ndo alifanya mawasiliano yasipatikane kwa AS Vita. Kwa hiyo mimi ukiniambia nyota ya mchezo, mimi Simba wote 11 ni wakali. Yaani hata sasa uniambie nimchague nani? Kwa mpira aliocheza Miquissone, aliocheza Bwalya, aliocheza Chama au aliocheza Wawa. Maana Manua kwa nyuma alikuwa anachezea simu tu.
Umenitajia Chama, nimepata kitu cha kukuuliza hapa. Watu wanasema Chama amepoa hivi, anakukera dakika 20, anakufurahisha kwa dakika moja. Unawajibu nini watu wanaongea hivyo?
Mimi nakwambiaje, mimi napenda niwajibu kitu kimoja. Yule Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka hachezi mpira kama unavyotaka wewe. Yeye anacheza mpira, yeye anaujua mpira na ndio maana akaja Simba. Wewe utatukana mpaka dakika 70, mwenyewe utacheka dakika 90. Hachezi mpira kama unavyotaka wewe, anacheza mpira anavyotaka yeye na ndio maana yuko Simba. Kwa hiyo ukija kumwona mtu anamlaumu Chama, mbona hivi mbona vile, kwa utashi wake, lakini Chama anakupa matokeo hata dakika 93. Kama unakumbuka mwaka jana tunawatoa AS Vita, sisi tunaingia katika hatua ya robo finali. Goli lenyewe lilifungwa na huyo mtu unayemzungumzia Clatous Chota Chama. Anapokea mpira mzuri kutoka kwa John Raphael Bocco, Haruna Niyonzima anautambuka, Chama anachukua na ujaza kwenye kemeo baada ya lokota benyewe kunyavu.
Tumalizie kwa kutuma salamu kwa Dar es Salaam Young Africans. Mmewapa nafasi ya kuingia nao katika msimu ujao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Unawaambia nini?
Tatizo lao bwana, Yanga bwana wabishi.
Nafasi lakini wakimaliza nafasi ya pili.
Yanga wabishi. Yaani hivi unavyoongea wewe hivi, si unasema sisi tunawabeba wakiingia nafasi ya pili, lakini wenyewe wanabisha. Yaani wale wabishi, yani wale wakorofi, sasa wale wataka kuwaambia nini hawatakuelewa. Lakini sisi hatuchezi kwa ajili ya Yanga, kwa sababu sisi hela tunazowekeza pale Simba sio kwa ajili ya kushindana na Yanga. Sisi kama hawa kina Al Ahly, AS Vita, TP Mazembe, Mamelodi, Zamalek, hatuwezi kushindana na Yanga. Sisi leo tumenunua basi jipya, umeliona lile pale. Basi nenda da Morogoro dakika 45 kama treni ya mwendo kasi. Lakini kwa ujeuri si Morogoro tutakuwa tunapanda ndege. Na basi tunalo la mwendo kasi ile pale. Bila pale ile pale basi la zamani tunawagea Simba Queen watakuwa wanapishana na Yanga barabarani. Kwa hiyo mimi napenda niseme kitu kimoja, mimi ukiniambia niwape salamu gani, wenyewe mpira wanauona na wenyewe wanajua kabisa kwamba sisi sio level yao. Mimi napenda niwaambie tu kwamba kama wana hiari yao kutuombea ili tuwabebe, is up to wao, na kama wenyewe kwanza wapambane washike nafasi ya pili, na wakifanya masaa watakuja kuwa kutuletea unafiki tu, hawatashika nafasi yoyote.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Mimi mwenyewe nashukuru sana.
Ya robo finali.
Ndio.
Unawashauri nini wakiingia kwenye mashindano haya na nyinyi mkiwa kama mmefanya vizuri na mmeonyesha kitu fulani katika Tanzania Simba ipo?
Kwanza mpira ni mipango, mpira sio kelele. Simba anafanikiwa kwa sababu tayari alishajipanga. Tumebadilisha mazingira ya mpira, tumehakikisha kwamba tumeondokana na masuala ya washabiki.
Mo anaongea, njoo.